Washiriki, nimearifiwa kuwa walimu mliopo hapa leo, shule zenu zimenufaika na zitanufaika kupitia mradi wa kuunganisha shule unaotekelezwa na UCSAF kwa kufikisha vifaa vya TEHAMA katika shule za serikali pamoja na kuunganisha mtandao wa internet, ambapo mpaka sasa zaidi ya shule 1210 zimepatiwa vifaa vya TEHAMA zikiwemo kompyuta, projekta na printer. Mafunzo haya ni hatua nyingine muhimu katika kuhakikisha mnakuwa na uwezo wa kutumia vifaa hivyo kwa ufanisi zaidi. Aidha, mafunzo haya si tu yatawasaidia katika kutumia vifaa vya TEHAMA ikiwemo vishikwambi mlivyonavyo ambavyo vimetolewa pia na serikali, bali pia kuwajengea uwezo wa kufanya marekebisho madogo madogo ambayo dada Upendo ambaye ni mtaalamu wa ICT ameita troubleshooting pindi vinapopata hitilafu, pamoja na kuwezesha kutumia programu mbalimbali za kidigitali ambazo ni muhimu katika ulimwengu wa sasa wa teknolojia. Ndugu washiriki, UCSAF iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na ilianzishwa kwa lengo kuu la kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya mawasiliano, ambapo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kupeleka mawasiliano vijijini na katika sehemu zisizo na mvuto wa kibiashara. Serikali kupitia UCSAF inaendelea na utekelezaji wa mradi mkubwa wa kufikisha huduma za mawasiliano vijijini, ambapo jumla ya minara 758 itajengwa katika kata 713 na vijiji 1407. Pindi mradi huo ukikamilika, jumla wananchi milioni 8,500,000 watanufaika na huduma hii muhimu ya mawasiliano. Mpaka sasa jumla ya minara 279 kati ya minara 758 imekwisha washwa, ikiwa ni sawa na asilimia 36 ya utekelezaji wa mradi wote. Nitoe rai kwa watoa huduma wa mawasiliano kukamilisha utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu hatukusudii kuongeza muda wa ujenzi wa minara pindi muda wa mkataba utakapokwisha ndani na yani tarehe 13 Mei 2025. Hivyo nitumie fursa hii kuwataka wakandarasi wote waliopewa jukumu la kujenga minara hii wanaifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa na kuimaliza kabla muda ya mkataba kuisha. Na mtendaji mkuu wa mfuko yuko hapa afikishe salamu zangu kwa watoa huduma. Ndugu washiriki, moja ya malengo ya UCSAF ni kuhakikisha inaziba pengo la kidijitali kwa kuzipatia vifaa vya TEHAMA shule za vijijini ambazo zina changamoto zaidi katika upatikanaji wa vifaa hivyo, pamoja na kuziunganisha na mtandao wa internet ili kuwapa walimu nafasi ya kutumia TEHAMA katika kufundishia na wanafunzi nafasi ya kujifunza kutumia vifaa hivyo kwa lengo la kuwajengea wanafunzi maarifa na ujuzi wa TEHAMA. Tunaamini kuwa walimu ndio chachu ya mabadiliko katika sekta ya elimu, na kuwawezesha kwa maarifa haya kutasaidia sana katika kuboresha elimu yetu nchini. UCSAF imekuwa ikitekeleza programu hii ya mafunzo kila mwaka, na mpaka sasa walimu 3506 wameshapata mafunzo kupitia programu hii, ambapo kati ya walimu hao walimu 326 wanatoka Zanzibar na walimu 3180 wanatoka Tanzania bara. Nimekuwa nikimng'ata sikio pale mtendaji mkuu na nimemwelekeza msaidizi wangu tukutane mara moja, hata kama sijapata nafasi ya kuwatembelea, ili tuone njia bora zaidi ya kuboresha programu hii ili ile nia hasa ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuongeza uelewa wa TEHAMA iweze kufika kwenye shule zetu, lakini walimu wanaopata mafunzo haya waweze kuwa chachu si tu kwa wanafunzi wanaowafundisha au kwa walimu wenzao ambao pia wana vishikwambi vilivyotolewa na serikali, lakini kwa jamii nzima, kwani tunaamini walimu wanao ushawishi mkubwa kwenye jamii yetu. Ndugu washiriki, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa UCSAF, DIT, UDOM na MUST kwa kufanikisha mafunzo haya muhimu. Mafunzo haya ni sehemu ya jitihada za serikali ya awamu ya sita za kufikia malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, ambapo imeweka msisitizo mkubwa katika kuhakikisha tunaboresha elimu hususan kwa kutumia teknolojia. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, napenda kuwatakia mafanikio makubwa katika mafunzo haya ya siku 5. Natumaini kwamba baada ya mafunzo haya mtakuwa na uwezo wa kuboresha ufundishaji wenu, kuwasaidia wanafunzi kufikia viwango vya juu zaidi. Pia mtaweza kuvifanyia matengenezo madogo madogo vifaa vya TEHAMA mtavyopewa na serikali kupitia UCSAF na kuchangia katika juhudi zetu za kuinua ubora wa elimu nchini Tanzania. Sasa wakati napata maelezo ya awali, sikuambiwa kama kutakuwa na mtihani, na sina nia yote ya kuwachongea mpewe mtihani, nikiamini ninyi ni walimu mna njia bora zaidi ya kujifunza kuliko kupewa mtihani. Lakini nia yangu ni kuona mafunzo haya yanakuwa na tija. Walimu hawa 100 walioko hapa Dar es Salaam, walimu 100 walioko UDOM na walimu 100 walioko MUST, tungetegemea wakitoka hapa wawe na uwezo kabisa wa kufika level ya kuwa mkufunzi, kwa maana kuweza kuwafundisha walimu wenzao kwenye shule zao hata katika hatua za awali kabisa, ili mafunzo haya yanayotolewa hapa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa gharama kubwa yasiishie hapa, bali yasambae nchi nzima, si tu kwa walimu na wanafunzi, bali kwa mustakabali ule niliosema pale awali kwamba tunaamini walimu ni washawishi wakubwa wa jamii, na wakitoka hapa na elimu na wakawashawishi walimu wenzao ama kuwafundisha, basi tunaweza kufikia Tanzania ya kidijitali ambayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.